Bana Mwijaku siku ya leo ameweza kumvaa vibaya msanii Diamond Platnumz baada tu ya kufanya show yake pale Mwanza, show yake ya Retro Tour, na tuliweza kuona Diamond aliweza kuperform live kwa asilimia kubwa sana, lakini maneno yameibuka huko mitandaoni kwamba kati ya Diamond pamoja na Alikiba ni nani ambaye ameweza kufanya show ya live nzuri na akaperform vizuri zaidi kuliko mwenzake. Lakini ukiangalia show ya Alikiba ambayo aliweza kuifanya katika kumchagua atakayeenda kutuwakilisha katika Miss World, tuliweza kuona ile show ilikuwa kali sana na kila mtu akawa anasifia, oh, wow, Alikiba katika live huwa anafanya vizuri sana. Lakini show ya jana ya Diamond Platnumz pale Mwanza pia tumeweza kuishuhudia na tumeiangalia vizuri. Lakini maneno yameibuka huko mitandaoni, Mwijaku ameweza kumvaa Diamond Platnumz kwa mara nyingine kwamba hajui kuimba live, ni msanii ambaye katika live anaishiwa pumzi kwa asilimia kubwa sana. Siku ya leo nitakwenda kukuonesha ni kitu gani ambacho Mwijaku amekiandika katika peji yake ya Instagram kuonesha wazi kwamba Diamond hajui kabisa kuimba live. Ameweza kuandika kupitia Insta story akasema, kuimba live sio kuapa. Msanii wenu Mwanza kakomaa na neno Mwanza Mwanza alifikiri kuimba live ni kama kuimba na makalio. Huo ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuiandika kupitia katika peji yake Insta story kuonesha wazi kwamba Diamond hajui kuimba live. Lakini ukimcompare Diamond na Alikiba katika live, tunaweza kusema Alikiba ni nambari moja. Alikiba anajua sana kuimba live kuliko vile wanavyorekodi studio. Diamond akirekodi studio anakuwa mkali zaidi, lakini wakiimba live wote kwa pamoja tunaweza kusema Alikiba ni the best, anafanya vizuri sana. Tukiweka mbali ushabiki, tukiweka pembeni ule team Kiba na team Mondi, basi tunaweza kusema hivyo Alikiba anafanya vizuri kwenye live kuliko ambavyo anafanya Diamond Platnumz. Tuliweza kushuhudia show yake ilipoa sana jana Mwanza, watu hawakutegemea. Ni kutokana tu na lile jina ambalo analo, ule ustaa mkubwa ambao anao, kwa sababu tu yeye ni Diamond, basi watu wakawa wanamshangilia, wanampenda. Mwingine tu ameenda katika ile show kufurahi tu kumuona Diamond kwa macho, na alipata pesa nyingi sana. Matajiri wa Mwanza walimtunza pesa nyingi sana Diamond Platnumz katika stage, na tuliweza kushuhudia hilo. Lakini katika performance yake sidhani kama ilikuwa performance nzuri, na mimi naweza kusema naungana na Mwijaku hoja yake, Diamond Platnumz show ya jana hakuifanyia haki kabisa pale Mwanza. Alifanya kawaida sana kwa sababu labda alishaona yeye ni msanii mkubwa, akaenda akafanya kawaida. Na tunaweza kusema msanii mwingine ambaye mara nyingi sana live zake huwa tunazikubali ni Mbosso. Mbosso bwana anajua kuimba live. Mbosso ana sauti ya kuimba live. Anajua nini ambacho anafanya. Mfano mzuri tunakumbuka Simba Day, kitu ambacho Mbosso alikifanya, kila mtu aliweka historia na kujiuliza huyu dogo alipata wapi hii pumzi ya kurindima katika uwanja wa Mkapa kiasi kile, sauti inatoka vizuri, anaimba live, anacheza na mashabiki, anajua nini ambacho anakifanya katika stage. Lakini Diamond Platnumz tunaweza kusema bado aendelee kufanya zaidi na zaidi, huenda hapo mbele akawa mkali zaidi wa hizi live, lakini bado katika live Diamond hayupo sawa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, tuambie unafikiri nani alistahili kupewa hichi cheo cha kuwa mkali wa live, ni Diamond au ni Alikiba? Tuachie maoni yako na nini sababu ambayo imepelekea ukamchagua huyo msanii. Weka comment yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe.